Mabalaa haya hivi sasa hivi yameenea. Zinaa ikishamiri lazima uuaji wa nafsi upo, nafsi zitakufa kwa wingi. Wayamkusu umra, zinaa inapunguza umri, na waliohusika waliotenda tendo hilo na wasiohusika vile vile umri wao utapungua kama watu watanyamaza kimya juu ya tatizo hili. Na leo watu hawaoani mpaka waziniane. Waumini gani hao? Mpaka waziniane. Tasikia sasa si jambo japo kidogo angalau nianze kuangalia. Unaangalia kwa ni mchele wa basmati huo? Ala. Haya ndio mambo hivi sasa hivi yanayofanyika. Kwa kweli ni mtihani mkubwa sana. Sasa ikiwa mtu kashachukua milioni 7 na furniture, mtoto alisema mwari. Sasa kwa kufunika kombe watu wanakwenda kwa mganga wa kienyeji kwenda kuchukua luku. Mkisema hivyo ishaeleweka. Maana tena huko kwa wale imekuwa hewa. Kuna mpira wa kikapu. Maneno kama hayo. Ramadhani hii na darsa hii, darsa tunaitaka na Ramadhani tunaitaka, na hii darsa inahusiana na hayo ili tuwe waumini. Ama dawa tunataka na dawa inabidi ziende hivyo hivyo. Hapa hatutohukumiwa kwamba labda mnaleta matusi. Hapa tuko kwenye jihadi. Kinamna gani tunaweza tukamfikia Mwenyezi Mungu ikawa salama? Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie tumfikie salama. Basi watakwenda kuchukua hicho kiluku hicho kwa mganga wa kienyeji na kinauzwa, na wanakujua kote wanawake kinakouzwa hicho, kwa jina jingine kimeta. Wanakwenda kichukua hicho kimeta hicho, au wanakwenda kuchukua cha bandia japo cha super glue ya kienyeji. Iko super glue ya kienyeji inawekwa mtu kwa wiki tu, tena habari zimekwisha, na utajua kama sio kweli. Hapa ni Bosham. Wanawake wanashirikiana kwa hili na wanaume vile vile tunasaidia kwa hili. Alafu mtu anamwambia bwana, mwari huyo. Akiuziwa nazi, mtu akiambiwa nazi hii 500, nazi hii 500 mbovu, nazi gani? Dhulma tu kazi yao. Wewe uliomwozesha mtoto milioni 7 na si mwari, ulitegemea nini? Si bora angalau kwa kukwepa aibu mwambie akupe shilingi 20,000 tu. Haya, hataki wa mwari, mtoto wenyewe mjuba, hana sifa za milioni 7, mjuba kama nini? Wewe ukampe mtu mtoto wako milioni 7, maana kama unamuuza, ukampe mtu mtoto wako milioni 7 na mjuba kama nini? Na unajua wazi kwamba mtoto mjuba jeuri, fisadi, simpunguzie kidogo angalau akapate zile nyingine za ulezi. Mwambie bwana, ilikuwa milioni 7 lakini nitafanya 300,000, maana hizi zote huyu mtu namjua mwenyewe, hizi zote za usumbufu ambao utaupata wewe. Kwenye daladala ukishushwa unaita, hey, kanishusha huko. Mmetoa pesa zangu kanishusha huko. Wakati wa kupanda popote wanakupakia, wakati wa kushusha huko. Na maneno unatoa, je, wewe uliomwozesha mtoto halingani na hizo pesa? Juba, jeuri, fisadi, hukutoa mbona gharama ya ulezi? Toa gharama ya ulezi. Mtoto kashabadilika mwendo, atakwenda hawezi. Wala hakuzaliwa kibuno juu, akenda anakwenda kibuno juu hivi. Hapana tena heshima. Masuruali kwenda mbele, bwana akarekebishe mpaka asivae suruali. Jamani, waumini lazima wawe wa kweli. Lazima tuwe wa kweli. Tukiwa wa kweli tutakuwa waumini. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslihu lakum a'malakum wa yaghfiru lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi ambao mnaamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio inavutwa takwa kinamna gani walioamini waweze kumcha Mwenyezi Mungu na waseme maneno yaliokuwa mazuri, maneno ambayo ya haki.
Ndo utamu wa hapa, yazungumzwe maneno ya haki. Unapolizungumza neno liwe haki. Ukiwa muumini lazima uwe na maneno ya haki, ndipo ambapo Mwenyezi Mungu atatengeneza vitendo vyetu vyote tutakapovifanya kama tumekosea na kutupa ujira zaidi. Wayaghfiru lakum dhunubakum, na vile vile Mwenyezi Mungu atatusamehe madhambi yetu.